Anayetumia panga atauawa kwa panga. Sasa nyie mlitegemea Samia afanyeje? Mnatumia mawe, mmechukua machupa, mnachoma vituo vya mafuta, mnafanya uharibifu, tena sio maandamano, mnafanya uharibifu wa kuichoma hii nchi. Kwanza Samia alikuwa na huruma sana, alitakiwa auwe kweli kweli. Kwa sababu mnatumia upanga, mtauawa kwa upanga. Mlitumia silaha za kimwili, serikali inaendeshwa kimwili, lazima na yenyewe itumie silaha za kimwili. Na tarehe 9 mwezi wa 12 Samia ajiandae vizuri tu. Watu wanaotuchafuria imani waishe wote. Kamata na hawa maaskofu. Rais Samia, kamata na maaskofu. Usikamate tu wanasiasa, kamata wa maaskofu ndio wanaoharibu. Hawa ma brainwash hawa wanaoharibu akili za watu ndio kamata sana maaskofu. Mbona Waislamu wametulia? Si walijaribu na wenyewe wakatulia. Yesu alirudisha panga, alirudisha sikio ambalo limekatwa na Paul kwa njia za kimwili. Akamwambia anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Kwa hivyo Advocate Mwabukusi, Mbarikiwa, kama mmeamua kuwa vichaa, msituharibie taifa. Sisi Wakristo tuna nguvu. Sisi Wakristo silaha zetu zina nguvu katika Kristo hata kuiangusha ngome. Soma kitabu cha Paul. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kama kweli nyewe mlikuwa mnafufua wafu, mnarudisha misukule, mmetapeli watu kwa visingizio kwamba mna nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Hilo pepo, kwa nini mmeshindwa kutoa pepo lililoko Tanzania linaloua na kubaka? Nyie ni wezi, nyie ni matapeli. Utapeli wenu haufanyi kazi kwenye mambo ya siasa, unafanya kazi kwenye magonjwa. Mmeibia watu, mmeibia washirika wenu, mmetajirika. Sasa mmekuwa mabilionea. Sasa mnataka muue nchi nzima hii, mnataka mchome nchi nzima hii kwa kutumia Biblia hiyo hiyo. Nyie ni mashetani. Watumishi wa Mungu baadhi yenu wakubwa hapa Tanzania ni mashetani. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kama mna nguvu nyinyi zile za kuondosha mapepo, mna nguvu nyinyi za kuwatajirisha watu, mna nguvu nyinyi za kurudisha misugure. Wakristo tumeambiwa vita vyetu sio vya damu na nyama. Mmeshindwa kuomba mpaka kuliondosha hili pepo ambalo linamtumia Samia kubaka, kuua watu, kuteka watu, sijui mnazozidai. Simtumie nguvu mlizokuwa mnatumia hizo hizo.
Mungu atakutia nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya Askofu Gwajima. Najua siwezi kujua mahali alipo, lakini hii video anaweza akaiona au akaifikishiwa. Ninakuomba Bwana, fanya wepesi kwa ajili yake, maana katika shamba lako nafasi uliyompa sasa inaota viwavi na miiba, kwa sababu hakuna kuisafisha. Ninakusihi Mungu wa milele, mbariki Askofu Gwajima huko aliko, arejee salama katika kazi yako. Nikimwombea pia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na mke wake, warejee kwenye kazi uliowaitia. Nikuwaombea watumishi wote wote wanaopitia hadha, dhiki, wanaopita katika wakati mgumu ambao sasa hawawezi kusimama kwenye ibada, hawawezi kuendelea na ibada kwa sababu mbalimbali. Na waombea neema yako wafunike, wafanyie wepesi, milango ifunguke, waende wakapate nafasi ya kuendelea na kazi yako. Naondoa vitanza, vifungo vyote, nikifungua njia ili watu wako Bwana wafanye kazi yako vema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.